Unajua, kusudi la neno la Mungu ni kutuwezesha kumkaribia Yesu Kristo. Sio tu kuweza kuhubiri na kuonyesha watu wengine kwamba tunalijua neno, hapana. Ni kuboresha mahusiano yetu ambayo tunayo na Mungu. Kuna fundisho moja la Yesu Kristo ambalo ninataka kusoma leo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 25. Anasema hivi: kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hapo Yesu anataka kumaanisha nini? Eti tukitafuta kuiokoa nafsi zetu tutazipoteza. Inamaanisha nini? Mimi ninafikiri kwamba inamaanisha tukiwa na hamu ya kutafuta tu yale ambayo tunataka, kama tunafuatilia matakwa yetu tu, tutapoteza yale maisha ambayo Mungu ametuandalia. Lakini tukipoteza maisha yetu kwa ajili ya Yesu Kristo, yani kujitolea kwake, kuweka mapenzi yetu kama dhabihu, ili yeye anaweza kuichukua na kutuongoza kwa njia iliyo sahihi. Sisi kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo tunahitaji mwongozo wake. Kwa hiyo hata mimi ninajaribu kujikumbusha kila siku ninapokuwa na mawazo ya kwamba nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Ninajaribu kujikumbusha kwamba Yesu Kristo ameniahidi maisha yaliyo makuu kuliko haya. Hata alivyotufundisha katika Yohana sura ya 14. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba alitakiwa kwenda kuwaandalia makao mbinguni. Na anafanya hivyo kwetu tukimfuata na tukifuata nguvu na mwongozo wa Roho Mtakatifu ambao ametuachia, tutaweza kurudi kwake na kuishi naye. Asante sana, nina matumaini kwamba neno hili limekujenga. Unijulishe kama una mawazo mengine, kama mistari hii inamaanisha nini kwako. Niambie, nitapenda pia kujifunza kutoka kwenu. Unajua mimi ninajaribu kutafuta ukweli. Kuna vitu vingi ambavyo katika maisha haya hatuvioni. Mimi mwenyewe katika maisha haya sijamwona Mungu, sijaona malaika. Kuna vitu vingi ambavyo sijawaona, kwa hiyo inabidi niwe na imani na pia niendelee kutafuta ukweli. Na Yesu alitufundisha, tukiomba tutapewa, tukibisha tutafunguliwa. Kwa hiyo najaribu kufanya hivyo, na nina matumaini kwamba hii platform yangu itakuwa nafasi ambapo watu wanaweza kujadiliana mawazo yao kuhusu ukweli wa maisha. Tuweze kusikilizana, kuelewana jinsi ambavyo tunafikiri, ili tuweze kusaidiana kujua ukweli wa Mungu, ukweli wa Injili, ukweli wa mpango wa Mungu, ukweli wa vitu vyote. Najua tunaweza kusaidiana. Na pia na kuomba uende kunifuatilia kwenye YouTube pia, kwa sababu pale nataka kuwa na mazungumzo marefu zaidi na watu wengine. Mara nyingine nitakuwa naongea peke yangu kama hivi, lakini kwa muda mrefu nikifundisha vitu vingine au kutoa mawazo yangu tu. Nataka kufanya podcast zingine ambazo itakuwa bora nikifanya kwenye YouTube. Kwa hiyo unifuatilie kwenye YouTube pia. Unaweza kuona kwenye bio au unaweza ukatafuta Mzungu Mswahili tu na utaiona. Asante sana, nina matumaini kwamba mawazo ambayo nimeweza kutoa leo yana maana na kwamba yataweza kukujenga. Nijulishe kama una mawazo yoyote kuhusu vile ambavyo nimekuwa nikisema. Asante sana.